Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV. Kama ni mara ya kwanza basi hakikisha tuna subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza. Bana, jana tunafahamu Konde Boy Harmonize alikuwa na show pale mkoani Kilimanjaro, Moshi pale mjini, na moja kati ya show ambayo ilikusanya watu wengi sana na akafanya performance nzuri kabisa kuwahi kutokea pengine katika maeneo tofauti tofauti, na ilikuwa ni the first time jamaa anashuka pale Moshi na kuweza kuwaenjoisha watu wa Moshi. Sasa issue imeenda viral sana, na wakati wanafanya sound check baadaye wakawa wana perform fulani hivi, so issue ambayo ilipelekea Harmonize kuweza kudondoka kwenye stage, yani na kwa ni kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia ya muziki wa Bongo Flava kizazi kipya, ukiachana na Jux ambaye ilishawahi kumtokea, lakini Harmonize inamtokea wakati anafanya sound check. So moja kati ya issue ambayo ilikuwa imetokea ni kitu ambacho kilikuwa kimehappen siku ya jana, na moja kati ya swala ambalo limeenda mbali, mashabiki walizungumza mengi sana by the way, lakini ex wake, ex girlfriend, namzungumzia Kajala, naye ni moja kati ya watu ambao walikuja kucomment na walikuja kuposti picha kama vile ambavyo unavyoitazama na hapa kwenye hii clip ambavyo inaendelea, na akasema vipi tena mzee mwenzangu. So jambo ambalo liliwapelekea mashabiki wa Harmonize kuweza kuja juu sana na kuweza kusema kwamba moja kati ya mdau akasema, si mmeshaachana sister au umemkumbuka? Ni maneno ambayo aliweza kuyaandika moja kati ya shabiki, lakini mwingine asema umemisi maskini mpenzi, mapenzi wewe, akiwa ameandika hivyo. Lakini mwingine asema afadhali ungempa pole boy ex wako jamani, ila wewe ndio kwanza unacheka. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza ku happen kwenye ukurasa wa mtandao. Pole sana Konde wetu. Lakini mwingine asema nyie mtatutania tu, ila ibaki muwe wapenzi kwa sababu nawapenda sana mnavyopendezana. Moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuandika. Na mwingine akasema acha makasiriko, kuachana sio vita, ameweza kuandika hivyo. Lakini mwingine, kazi ya kiume haijawahi kuwa nyepesi, yanaitwa mapenzi hehe, aliweza kuandika hivyo pia. Na mwingine akasema pole Konde Boy. So ni moja kati ya issue ambayo mimi nimefika hapa kwa ajili ya kuweza kukusogezea. Tazama clip ambavyo inaonyesha na wakati Harmonize anafanya sound check na akapatanika ajali kazini hivi, wenyewe wanasema hivyo. So ni moja kati ya issue ambayo imehappen pale Moshi, na by the way umeweza kuona vizuri kabisa. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, nawe pia ukiniambia vipi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ushawahi kuona sehemu yoyote ile au pengine inakuwaje? Na inakuwa fresh fresh sana sana sana. Hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.